Shalom, shalom. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Leo tutajifunza jambo moja tena ambalo Mungu ametupa. Hakuna namna tunaweza kuwa na amani katika maisha yetu nje ya kufanya mapenzi ya Mungu. Sisi kama wanadamu tumeumbwa, lakini Mungu ametuumba ili tuweze kufanya mapenzi yake tunapokuwepo hapa duniani. Na kila ambacho kinatendeka nje ya mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu huwa anakizungumza ndani yetu. Anaweza akazungumza kwa neno, akazungumza na wewe moja kwa moja. Anaweza akatumia mahubiri, labda umesikiliza mahubiri fulani, ukasikia kuna neno limekugusa, lakini wakati mwingine anaweza akakuletea hisia za kutokuwa na utulivu ndani yako, ili urudi na kukaa katika kusudi. Lengo kuu ni ili urudi katika mapenzi ya Mungu. Sasa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, mpendwa mtu wa Mungu, hakuna namna yoyote na hatuna njia yoyote ya kukwepa kufanya mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa sababu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Inawezekana kuna namna ambavyo tumekaa, tunaitia jina la Mungu, tunaomba, tunautafuta uso wa Mungu, lakini hatuyafanyi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu namaanisha vile vitu ambavyo Mungu anataka tufanye, mfumo wa maisha ambao Mungu anataka tuishi, hali ambayo Mungu anataka tuwe nayo ya upendo, hali ya kuwaza mambo mazuri, hali ya kuwaza namna ya kumtumikia yeye. Hizo ndio njia ambazo Mungu anataka tuweze kuziishi. Kwa hiyo neno hili linatufafanulia vyema kwamba tunaweza kulitia jina la Mungu sana, tunaweza kulitia jina la Mungu kila siku, watu wakaona jinsi ambavyo tunaomba, wakasifia jinsi tunavyoomba, jinsi tunavyosifu, jinsi tunavyoenda ibada, lakini hatuyafanyi mapenzi ya Mungu ndani yetu. Binafsi ukikaa, hakuna Mungu hafurahishwi na maisha unayoyaishi, au Mungu hafurahishwi na mwenendo ulionao. Kwa hiyo katika hili anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapoambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo yapo mambo ya siri ambayo watu wanayafanya. Na kukumbushe mpendwa mtu wa Mungu, sisi kwa sababu Mungu ametupa neema hii ya kuwepo duniani mpaka leo, ametupa neema hii ya Yesu Kristo kuwa katikati yetu ndani ya maisha yetu, tutafute njia za kumpendeza Mungu zaidi. Tutafute njia kwa namna yoyote tuweze kumpendeza Mungu. Yesu mwenyewe wakati anazungumza na wanafunzi wake baada ya kufika pale kisimani, yule akamwambia habari yule mwanamke habari za maisha yake. Sasa wakati wanaondoka pale, wanafunzi wake wanamwambia Yesu ale, lakini Yesu anawaambia chakula nilicho nacho. Na nitasoma Yohana mlango wa 4 mstari wa 34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Ndugu yangu, mimi na wewe tuna kazi tuliopewa na Mungu. Tuna wajibu wa kuikamilisha kazi hii. Tuna wajibu wa kuifanya kazi hii, iwe kwa nguvu, iwe kwa gharama, iwe kwa namna yoyote. Mungu anataka tuifanye kazi yake. Inawezekana wakati mwingine umejitahidi sana, alafu mwishoni mwa siku kuna mambo yaliyokushinda, yaliyoko nje ya uwezo wako. Haya yanahusika na Mungu mwenyewe kuyashughulikia na kukusaidia kushinda hapo. Lakini nakukumbusha, tujitahidi sana kuwaza habari ya utumishi wetu kwa Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tukiyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atajitukuza katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Uwe na wakati mwema.